Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel ametoa wito kwa Umoja wa Wamiliki wa Vyombo vya Habari nchini MOAT kuhakikisha habari zinazochapishwa na kuandikwa katika vyombo mbalimbali vya habari zinaaminika miongoni mwa jamii. Profesa Ole Gabriel ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa mashauriano kuhusu usalama wa waandishi wa habari na ubora wa habari.
Usia wangu kwenu katika mijadala yenu, mfanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vinaaminika, na huo ndio uandishi wa kiueledi ambao tunaozungumzia. Sasa ningependa kabisa moja ya mambo ambayo mtayajadili katika kongamano hili ni jinsi gani mtaendelea kuhakikisha kwamba wadau wenu wanawaamini. Akisoma chombo chako hicho au akisoma taarifa uliyoandika, aamini kwamba hii ni taarifa sahihi kwa watu sahihi na ina takwimu sahihi.
Amesema serikali haiko tayari kuona usalama wa waandishi wa habari unahatarishwa.
Yoyote ile ya kuwa na mgongano na ninyi katika shughuli zenu. Usalama wenu tunauthamini, tunawapenda na tunaamini kwamba ushirikiano huu kadri utakavyoendelea tutaweza kufika mbali. Niwaombe sana, pale ambapo kuna lolote, sina uongozi wenu na ninyi, msikimbie tu kuandika kwenye vyombo vya habari, mtawachanganya wananchi. Kwa nini tusisemezane kwanza?
Kwa upande wao, katibu mtendaji wa MOAT Henry Muhanika na mratibu taifa wa Umoja wa Wamiliki wa Vyombo vya Habari na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu katika kuendeleza ajenda ya usalama wa waandishi wa habari Tanzania Onesmo Olengurumwa akaelezea namna wanavyofanya shughuli zao katika umoja huo.
Na mafunzo mbalimbali yamefanyika ambayo ya kuwawezesha kwamba waandishi wa habari wafanye nini wanapofanya shughuli zao, waweze kuzifanya kuhakikisha kwamba kuna usalama wao. Baadhi ya mambo ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kufanyika na kuelimisha waandishi vile vile kusudi waweze kufanya shughuli zao, umuhimu wa kufanya shughuli zao kwa uweledi zaidi.
Sisi tulikuwa tunawasaidia waandishi wote wanaoingia kwenye matatizo wakiwa kazini. Kwa hiyo ndio kazi yetu kuwa kuhakikisha kwamba mwandishi anabaki kuwa salama, kwa sababu tunaamini kabisa threatening the security of a journalist au kutisha usalama wa waandishi umeondoa kabisa ile haki ya kupata habari kwa wananchi, na shambulio kwa mwanahabari ni shambulio kwa jamii nzima. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba mwandishi wa habari akitendewa haki, akilindwa akiwa salama, hata upatikanaji wa habari utakuwa ni mkubwa zaidi, uhuru wa maoni utakuwa ni mkubwa zaidi, na kama kuna uhuru na upatikanaji wa habari vizuri katika taifa lolote lile, hata maendeleo yanakuwa ni rahisi zaidi.
Mkutano huo wa mashauriano kuhusu usalama wa waandishi wa habari na ubora wa habari ulioandaliwa na MOAT na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini umeshirikisha waandishi wa habari na wadau wa habari.